Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Nilikuwa nikimwambia dereva, inaonekana Dar es Salaam Chalinze ni karibu kuliko kutoka kule barabara kubwa ya lami ya chini kabisa au Morogoro mjini kuja hapa Kibogwa. Hata nikawatania kidogo vijana wangu, nikawaambia inaonekana akhera ni karibu zaidi kuliko Kibogwa. Jamani, kweli si kweli? Kwa sababu mtu sasa hivi ukifumba macho tu akhera tayari, wala uhitaji dakika nyingi, lakini huku nimetumia masaa matatu kasoro. Sheikh Hashim ametamka maneno mazito sana kwamba tangia dunia iumbwe mashekhe kuja hapa hawaji.
Talaa albadru alaina min thaniyati alwadai wajaba shukru alaina ma daa lillahi dai. Leo hapana budi na sisi tushukuru kuja nuru kama hii, haijawahi kutokea hata mara moja, kutembelewa hata mara moja toka dunia ianze. Insha Allah dunia ianze, Mwenyezi Mungu alipoiumba, viongozi wakubwa wa marafiki wa Allah, vipenzi wa Mtume Muhammad kuja nchi kama hii. Mwenyezi Mungu akupe malipo inshallah. Dua za Waislamu, dua za mimea, dua za ardhi hii, toka kuumba ardhi hii hujawahi kuikanyaga. Lakini wallahi leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupe faraja kubwa, akupe umri mrefu kwa ajili kuwatafuta Waislamu kwamba wako wapi. Wewe unawatafuta, wewe unawatafuta kwamba Waislamu wako wapi. Leo nimefika kwamba Waislamu tuonane na nuru kama hii.
Kwa kweli mtusamehe bure tu mashekhe, lakini mashekhe pia tunapaswa kusikia sauti hii, na naamini kuanzia sasa tutakuwa wenye kubadilishana kuja huku milimani ambako kuna Waislamu wengi sana na wana hamu kubwa sana ya kutaka kujua Uislamu wao.
Takbir!
Allahu Akbar. Furaha yangu ikaongezeka tena baada ya kugundua kwamba hapa Kibogwa si kijiji cha Sheikh Jaafar, ingawa ni Mruguru mwenzangu na mimi Mruguru kama yeye, na Waluguru tuna sifa ya ufupi na wote wafupi kweli? Nilidhani hapo awali Sheikh Jaafar ananileta kijijini kwao, kumbe bana kijijini kwao sio milimani. Furaha yangu ikarudi pale pale kwamba Sheikh Jaafar ama kweli kawapendelea Waislamu wa Kibogwa kabla ya kijijini kwao. Takbir! Na huu ndo Uislamu, kuwapendelea kheri wenzako kuliko nafsi yako. Waislamu, mimi ninawapenda sana Waluguru kwa sababu nakaa sana na Jaafar, na Kiluguru nakipenda kwa sababu namsikia akiongeaga, na hata hapa alivyokuwa akichombeza chombeza huwa mimi kwa kweli nafurahi sana nikisikia Kiswahili hicho. Na inaonekana Waluguru ni wajanja sana, kwa sababu nachukulia mfano kwa shehe wenu wa Kiluguru huyu hapa huyu. Naomba sasa niwakumbushe mambo manne yatakayowapeleka watu motoni siku ya Kiyama. Mambo mangapi? Manne yatakayowapeleka watu motoni siku ya Kiyama. Ni sura ya 74, Suratul Mudaththir, aya nambari 38. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, kullu nafsin Bima kasabat rahina, kullu nafsin bima kasabat rahina illa ashabal yamin fi jannatin yatasaalun anil mujrimina ma salakakum fi saqar qalu lam naku minal musallin wa lam naku nut'imul miskin wa kunna nakhudu ma'al khaidin wa kunna nukadhibu biyawmiddin hatta atana al-yaqin fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'in. Nimejaribu kusoma eh?
Mambo kwa vizuri mashallah.
Nishazeeka jamani. Zamani ukisikia sauti yangu ya zamani unasema kweli. Allah anasema kullu nafsin bima kasabat rahina, kila nafsi itawekwa rehani siku ya Kiyama juu ya madhambi na maovu yake. Kila mmoja wetu akaye akifahamu madhambi tunayoyafanya, maovu tunayoyafanya, siku ya Kiyama nafsi zetu zitawekwa rehani kutokana na madhambi na maovu tunayoyafanya. Kisha Allah akawachomoa watu maalum, nafsi zao hazitowekwa rehani. Akasema illa ashabal yamin, isipokuwa wale watakaopewa vitabu vyao kwa mkono wa kulia. Allah, tupe vitabu vyetu kwa mikono yetu ya kulia, sisi na wazazi wetu na vizazi vyetu, tuseme amin. Kila nafsi itawekwa rehani kutokana na madhambi yake, maovu yake, makosa yake, isipokuwa nafsi za watu watakaopewa vitabu vyao kwa mikono ya kulia, ambao ni watu wa peponi. Kisha Allah akasema fi jannatin yatasaalun, pindi watu wa peponi watakapokuwa peponi watakuwa wanaulizana wao na watu wa motoni. Watu wa peponi, milango ya pepo itafunguliwa, wataambiwa watu wa motoni wale pale, muwatazame, muwa enjoy, muwadhihaki, muwacheze shere kidogo. Na ndio maana katika Suratul Mutaffifin Allah anasema ala al-araiki yanzurun. Aya ya kabla yake Allah anasema wa idha marru innal ladhina ajramu kanu minal ladhina amanu yadhakun, hakika wale waovu duniani walikuwa wakiwabeza na kuwacheka wale walioamini. Inawezekana hapa tulipo kijijini kuna ambao wako pembeni huko wanatuponda, wanatuambia nini sisi wale? Kweli si kweli? Sasa Allah anasema hakika wale walio waovu Kazi yao duniani walikuwa wakipenda kuwacheka na kuwabeza wale walioamini. Wa idha marru bihim yataghamazun, waumini wakipita wanakonyezana, angalia huyo, hawa ndio wanga wenyewe hawa Waislamu. Wa idha nqalabu ila ahlihim nqalabu fakihin. Kisha mwishoni Allah anasema sasa siku ya Kiyama waumini watakapoingizwa peponi wakawa wanakula kuku kwa mrija, wameegemea katika vitanda vikubwa vikubwa, alal araiki yanzurun, huku wameegemea wakiwatazama watu wa motoni, nao watawarejeshea shere zao, watawacheza shere na kuwabeza. Hal thuwiba alkuffaru ma kanu yaf'alun, Allah atasema je, wale waliokufuru leo hawakulipwa malipo stahiki? Sasa Allah anasema fi jannatin yatasaalun, watu wa peponi watakapokuwa peponi, semeni Allah tujalie kuwa miongoni mwa watu wa peponi, semeni amin. Amin. Wataonyeshwa watu wa motoni wote, kisha wataambiwa hivi, muacheke kidogo. Anil mujrimin, watakuwa wanaulizana kuhusiana na waovu waliokwisha hukumiwa kwenda motoni. Watawauliza ma salakakum fi saqar, fulani we, e bwana we, vipi, mbona unaungua? Kwa nini uko motoni wewe leo? Watu wa peponi wanawauliza watu wa motoni. Watu wa motoni hawatosema tena uongo. Uongo ni hapa duniani, kufungana kamba hapa hapa duniani, fiksi hapa hapa duniani. Akhera, shekhe wangu, hakuna kusema uongo. Watasema sasa, watataja sababu kuu nne zilizowafanya wao kwenda wapi? Motoni. Hesabu sababu ya kwanza, watasema hivi: qalu lam naku minal musallin, watasema weacha tu, duniani nilikuwa sugu, duniani sikuwa miongoni mwa wenye kuswali. Kosa la kwanza litakalowapeleka watu motoni katika makosa manne ni kosa gani? Kuacha. Watu wa Kibogwa mnaswali wote? Wangapi wanaswali? Wangapi wanaswali swala tano? Muogope Mungu, Mungu anakuona. Du. Wangapi wanaswali sala tano? Wanaoswali wangapi? Wanaomwabudu Mungu wako wangapi? Wa kuhesabika? Du. Nyie huku wanaoswali swala tano, watoto peke yao, kina mama wawili. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na nyie huku vidume, masharo baro, mahensa boy, wangapi mnaswali? Du. Qur'ani inasema asiyeswali siku ya Kiyama kazi yake wapi? Makazi yake wapi? Sehemu yake wapi? Malazi yake wapi? Qalu lam naku minal musallin, watasema leo tuko motoni, tunaungua, tunateseka kwa sababu duniani hatukuwa miongoni mwa wenye kuswali.
Ndugu zangu, swala ndio uti wa mgongo katika Uislamu, na swala ndio mama wa ibada zote katika Uislamu, na swala ni nguzo kuu katika nguzo tano za Uislamu baada ya shahada mbili, na swala ndio dini yenyewe. Bwana Mtume anasema alfarqu alladhi bainana wa bainahum as-salah, tofauti iliyopo baina ya Muislamu na asiyekuwa Muislamu ni kuswali sala tano. Faman tarakaha faqad kafar, mwenye kuiacha sala huyo hakika amekwisha kufuru. Sasa nawauliza nyie Waislamu makafiri? Waislamu mkono juu ni waone. Kibogwa kuna Waislamu wengi, Masha Allah. Waumini mkono juu. Ngoma nzito hapo. Waumini. Mzee wangu muumini eh? Mzee bana yuko vizuri bana, ananipa dole bana, mimi nakupa dole bana. Wasiokuwa Waislamu wangapi? Mkono juu. Ni ndugu zetu wa Tanzania wenzetu, hatuna shida nao na tunawakaribisha waje wasikilize mawaidha. Wako wangapi? Hakuna eh? Waislamu watupu. Ndugu zangu, swala ndio mpango mzima, na Allah ametuleta duniani ili tuje kufanyeje? Kulima eh? Kufanyeje? Kumwabudu. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, wala sikuumba majini na watu isipokuwa waje waniabudie mimi Allah. Watoto, kwa nini Allah ametuleta duniani? Kuja kucheza? Kuja kulima? Kuja kula ubwabwa? Kuja kufanyaje? Kumwabudu. Na ibada kuu katika Uislamu ni kitu gani? Swala. Muislamu asiyeswali sala tano si Muislamu, na akifa ataenda motoni kwa sababu kakaidi amri ya Mungu. Wangapi wanatamani kuwa na maisha mazuri hapa? Mkono juu. Maisha supa kabisa, apate pesa za kutosha, mazao ya kutosha. Wangapi? Ai, kuna mtu asiyetaka pesa? Wangapi wanataka wawe na maisha supa, maisha bora? Mkono juu. Wewe unajuaje kama nitakwambia dua unaona noma? Mimi wa kwanza napenda niwe na maisha mazuri. Nyinyi wengine tunadanganyana hapa eh? Basi ngoja tupige dua, sisi tulionyanyua mikono tuwe tuna maisha mazuri, nyie mliouchubua muwe na maisha magumu. Hamtaki. Narudia tena, wangapi wanatamani maisha yao yawe mazuri zaidi, waishi vizuri hapa duniani? Mkono juu. Usione aibu, kila mtu anatakiwa, anapaswa na anatamani kuishi vizuri, au sio? Sasa msikilize Allah anasemaje, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, na wala sikuumba watu na majini isipokuwa waje waniabudie mimi tu hapa duniani. Ma uridu minhum min rizqin, sihitaji kutoka kwao riziki. Mungu anahitaji kula? Anahitaji kunywa? Anasikiaga njaa? La wallah. Ma uridu minhum min rizqin, sihitaji kutoka kwao riziki. Wama uridu an yut'imun, na wala sihitaji wanilishe. Inna Allaha huwa arrazzaqu dhul quwwati almatin, anasema hakika yangu mimi Allah ndiye mwenye kutoa riziki. Wanawachuoni wanasema hivi, kwa nini Allah alipotaja Aya ya kufanya ibada. Kwa nini Allah alipotaja aya ya kufanya ibada iliyofuatia kagusia riziki? Wakasema maana yake ukitaka Mungu akupe riziki, akupanulie kipato, afanye maisha yako kuwa mazuri, afanye maisha yako kuwa supa, tekeleza agizo lake la kumwabudia. Ukishamwabudia naye atatekeleza suala zima la kukupa wewe riziki bila ya hisabu. Lakini sote leo tunataka kula. Wenye kulima wanatamani kila wakilima shamba lote liweze kuitikia vizuri. Mazao wanatamani, mnatamani nyinyi wakulima muuze mupate pesa nyingi. Sasa vipi utafanikiwa ikiwa yule mwenye kuendesha maisha, mwenye kupanga mipango, mwenye kugawa riziki kumsujudia hutaki? Hata wale walioajiriwa, mlioajiriwa mnaanza kupewa mshahara au mnaanza kufanya kazi kwanza? Mnaanza kazi, mwisho wa mwezi unapokea nini? Mshahara. Sasa anayetaka Mungu Allah ampe maisha mazuri, amsujudie Allah kwa siku mara tano, ashike sala tano. Ukiswali swala tano, Allah anaahidi atakumiminia riziki zako bila ya hisabu. Kwa hivyo ndugu zangu, katika sababu kuu nne zitakazowapeleka watu motoni, sababu ya kwanza, watu wa motoni watakapoingizwa motoni, watu wa peponi wakaanza kuwa enjoy, kuwa dhihaki, kuwabeza, kuwacheza shere. E bwana we, vipi, mbona leo unaungua umeenda motoni? Mwenzetu mbona hauko huku kwetu? Wenzako tunakula kuku kwa mrija, vipi wewe? Watasema qalu lam naku minal musallin, sisi leo tumeingia motoni, duniani tulikuwa wabishi, hatukuwa miongoni mwa wenye kuswali. Kosa la kwanza hilo. Kosa la pili, walam naku nut'imu lmiskin, na hatukuwa miongoni mwa wenye kulisha maskini. Ikiwa unacho na Allah amekupa na unakataa kusaidia maskini, mafukara, wanyonge, wajane, mayatima, wenye kustahiki, hata chakula unawanyima watu, una roho mbaya, mchoyo, roho ya kisokoro kwinyo, peponi hautoingia. Walam naku nut'imu lmiskin. Kosa letu la pili, hadi sisi leo kuhukumiwa kuingia motoni, duniani hatukuwa wenye kulisha maskini. Sheikh Jafar, nimejifunza jambo wakati mtoto wa kwanza mdogo mdogo yule aliyekuja huko anatafuna Big G, yule yuko wapi yule? Anasoma hapa, kaongea Kiarabu kizuri. Wakati anatunzwa, nimeona watu wengi wamemtunza, nikapata picha. Nyinyi Waluguru wa hapa mnaonekana wakarimu. Ba, nimepatia shehe wakarimu eh? Sasa muendelee na moyo wa ukarimu, msaidie wenye njaa. Ukivuna mwenzako shamba lake limegoma, mpe chakula, ndio Mungu anakubariki. Na kwa taarifa yako, mwenye roho nzuri siku ya Kiyama ataenda peponi. Ukiwa na roho ya korosho, peponi kwenda kazi. Korosho mnaijua? Kwani hapa ipo? Korosho iko vipi? Imenyooka, imepinda? Imepinda. Korosho ni korosho tu, shekhe wangu. Korosho mwenzake ni nani? Ni bibo. Bibo limenyooka, korosho limepinda.
Korosho likizaliwa liko juu ya mti limepinda, linaiva limepinda, linadondoka chini limepinda, litie jikoni lichome moto limepinda, litie mdomoni litafune limepinda, liingize tumboni limepinda. Korosho halinyoki mpaka linaingia kaburini, na Muislamu hatakiwi kuwa na roho ya korosho. Kwa kosa la pili katika makosa manne yatakayopeleka watu motoni ni kuacha kulisha maskini wakati ulikuwa una uwezo. Hata jirani akikuomba chumvi mpe, hujui kitu gani kitakachokupeleka peponi. Kosa la kwanza tumesema nini? Kuacha swala. Kosa la pili kutolisha maskini, sawa. Kosa la tatu, wa kunna nakhudu ma'al khaidin, na tulikuwa tumezama katika dimbwi la starehe, dimbwi la madhambi pamoja na waliozama. Wangapi wamezama hapa katika dimbwi la madhambi? Wangapi? Wangapi? Wangapi wamezama katika dimbwi la madhambi? Wangapi wamezama katika dimbwi la starehe? Hawasikii la Mungu wala la Mtume, hawasikii la adhana wala iqama. Wangapi? Wengi, wengi wanaona aibu tu. Kama huswali sala tano, wewe umeshazama huko kwa Ibilisi. Kwa hiyo umezama wapi kama si hivyo? Na kosa la nne, wa kunna nukadhibu biyaumiddin, na tulikuwa tukikadhibisha siku ya malipo. Kuna watu jeuri jamani, ukimwambia ndugu yangu swali, fanya mema, acha mabaya, acha maovu. Niliwahi kumsikia mmoja shekhe wangu anamwambia mwenzake, bwana we usinifuate fate, we nenda peponi kwenu, sawa, na mimi niende motoni kwetu. Ukishapata mahindi yako usije kutuomba moto wa kuchomea. Nikamwambia huyu ni mshamba tena kapitwa na wakati. Kwani peponi kuna kuchoma mahindi? Peponi kila kitu kiko tayari baba, kila kitu kiko tayari. Habari ya kwenda kupuliza jiko ukapata sijui moshi, sijui jiko limegoma kuwaka, sijui chakula kijaiva, hakuna. Kila kitu kimeiva. Kwa taarifa yenu mabwana na mabibi, peponi hakuna kuswali, hakuna kufunga, hakuna kufanya ibada. Mwisho wa ibada ni hapa duniani. Duniani tunapanda, akhera tunavuna, tunachuma. Peponi huko ni kustarehe tu, ni kula, kunywa. Unajua mwanaume mchovu kuliko wanaume wote peponi anapewa wanawake wangapi? Wake wangapi? Nyie wanaume, my handsome boy, my HB. Mnajua? Wanawachuoni wako waliosema ni wawili na wako waliosema 72. Wakwako hao. Wa peponi, lakini sio hawa duniani hawa. Tumeelewana eh? Mti mmoja wa peponi, huu mti si mnauona huu? Huu ambao nimesimama chini yake. Mti mmoja wa peponi kivuli chake, Bwana Mtume anasema ili uweze kukivuka, ili uweze kumaliza kivuli chake ni mwendo wa miaka 100.
Takbir.
Peponi hakuna kwenda chooni, hakuna vyoo. Sasa kama peponi hakuna kwenda chooni na watu wanakula, inakuwaje? Bwana Mtume akaulizwa. Bwana Mtume akasema haja zitatoka kwa njia ya jasho, tena jasho lenye kunukia kuliko mafuta ya miski.
Takbir.
Allah.
Peponi utapewa kila unachokitaka. Mungu we, mimi Mlugulu wa milima ya Waluguru, umeniomba nilikuwa mfupi duniani, nilikuwa sipendi umbile langu, leo naomba unifanye kwa mrefu. Unakuwa mrefu Sheikh. Ndio. Mungu, duniani sijawahi kuendesha gari, unaletewa gari lako. Lahum fiha ma yashauna waladaina mazid. Peponi watapata kila wanachokitaka. Allah anasema na kwangu kuna vya ziada ambavyo hawavijui. Pepo inahitaji kazi. Ndugu zangu, leo nikupeni siri. Peponi huwezi kuingia ikiwa hauswali sala tano, kwa sababu swala ndiyo mama wa ibada zote, ndio uti wa mgongo wa ibada zote, ndio nguzo pekee. Allah alipotaka kuileta hakuishusha kupitia malaika Jibril, bali alimchukua Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam mpaka mbingu ya saba ili amkabidhi swala, zikiwa swala 50, akampunguzia kidogo kidogo hadi zikafikia kuwa swala tano. Asiye swali hawezi kupata baraka za Allah. Asiye swali Allah hawezi kumtilia baraka kwenye shamba lake, kwenye mazao yake, kwenye karafuu lake, kwenye mifenesi yake, kwenye mindizi yake. Allah hawezi kumbarikia chochote kwa sababu haswali. Waislamu, naomba niishie hapa kwa ruhusa ya Sheikh Jafar na Sheikh Hashim na mashekhe wengine, niendeshe zoezi moja dogo sana. Mada yangu ilikuwa nikisema nini? Mada yangu nimesema leo naongelea nini? Mambo mangapi? Mambo manne yatakayowapeleka watu. Jambo la kwanza, kuacha swala tano. Jambo la pili, kutokuwa na tabia kusaidia maskini. Jambo la tatu, kuzama katika madhambi na maovu, sawa. Jambo la nne, kuipinga siku ya kiyama, kwamba hakuna kiyama bwana wewe. Kuna mtu kaenda karudi, si ndio maneno yenu haya watu? Aliyekufa kafa, hakuna kiyama wala babake kiyama. Anaipinga kiyama na siku ya kiyama anaenda motoni. Waislamu, naomba tubadilike, tuswali sala tano. Kwani wanaoswali sala tano wamepungukiwa na nini? Hebu wasimame wanaoswali sala tano niwaone. Wanaoswali sala tano niwaone. Upande wa wanaume, mashaallah, wanaoswali sala tano upande wa wanaume, mashaallah, tabarakallah. Mwenyezi Mungu awazidishie kila la kheri, awabariki, akupeni umri mrefu wenye kheri na baraka. Kila lililo gumu alifanye kuwa jepesi, na kila ambalo ni jepesi aendelee kulifanya kuwa jepesi. Awakinge, awahifadhi, awape ulinzi wa kutosha, akupeni kila mnachokitaka hapa duniani hadi akhera. Kina baba hawa sawa, eh? Tukae. Kina mama wanaoswali.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.